Karibuni wapenzi watazamaji kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunasoma kutoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 14 aya ya 22 mpaka 36. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufikia katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea, akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao walipokuwamo ndani ya chombo, wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu. Na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, katika Injili tuliyoisikia tunajifunza mambo mbali mbali. Jambo la kwanza, tunajifunza umuhimu wa kusali kila mmoja peke yake. Ni kweli kila Dominika na sikukuu tunalazimika kadiri ya amri ya Mungu kwenda kanisani kumwabudu Mungu, tunaimba, tunasali pamoja. Lakini Bwana Yesu anatuonyesha mfano wa kusali peke yake. Alipanda kwenda mlimani na alisali peke yake kwa Baba. Tujitahidi pamoja na kusali siku za Dominika, kila mmoja kusali peke yake. Jambo la pili, tunajifunza kwamba Bwana Yesu ni Mungu. Anaonyesha umungu wake kwa kutembea juu ya bahari, kutembea juu ya maji bila kuzama. Wayahudi na sisi sote tunajua haiwezekani kwa mwanadamu. Lakini Yesu alionyesha umungu wake kwa kutembea juu ya maji. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu kweli na pia ni binadamu kweli. Kutembea juu ya maji ni ushahidi mkubwa kwamba Yesu ni Mungu. Yesu anapokaribia chombo ambacho kilikuwa kinataabishwa na mawimbi, Petro anaomba amwendee. Lakini Petro anapotembea anapambana na mawimbi na upepo, akaanza kuzama. Ingawa Petro alikuwa mvuvi, aliweza kuogelea, akaanza kuzama. Lakini Yesu akamwokoa. Na Yesu anamwambia, mbona uliona shaka? Ndugu mtazamaji, wewe na mimi, kama tunamwamini Yesu, tuombe atuimarishe katika imani. Mara nyingi tuna imani, lakini imani yetu ni hafifu. Tunapopambana na vishawishi, tunaanguka kama Petro alivyoyumba na kutaka kuzama. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atuimarishe katika imani. Tunapopambana na upinzani, tuweze kuwa imara. Mwishoni, tunajifunza huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anawaponya wagonjwa. Mara nyingi tunakutana na wasiojiweza, wagonjwa, tunapaswa kuwasaidia. Sio tu wauguzi, madaktari, sisi sote pengine tunapambana na watu wenye matatizo, tuwe na huruma, tuwasaidie. Imani bila matendo imekufa. Tumsifu Yesu Kristo.